ALBUM ya Rayvanny SoundFromAfrica ni album ambayo inaonekana kufanikiwa ndani ya muda mfupi sana. Unakumbuka siku ambapo tunafanya uchambuzi hapa tulikueleza the way ambavyo watu wameweza kuipokea kwa kuitazama kwa nguvu sana kupitia digital platforms ambazo imewekwa, kwa sababu iko iTunes, Spotify, Audiomack, Boomplay pamoja na Apple Music, au sio? So wasikilizaji wanapata fursa ya kusikiliza kupitia hizo platform na YouTube pia imewekwa huko. Sasa Rayvanny leo ameshare kwamba albamu yake imeshasikilizwa ama imepata wasikilizaji zaidi ya milioni 100, na hii ameweka kwenye Instagram yake ambapo ameandika albamu ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha streams milioni 100 ndani ya wiki. Sema tuanze na video gani? 100 million streams in one week. Hashtag Sound from Africa. So imepata streams zaidi ya milioni 100. Hii ni total ama jumla ya streams za platform zote, kwa maana ukichukua namba ya iTunes, Spotify, Audiomack, Boomplay na Apple Music ukijumlisha kwa ujumla wake, basi inafika zaidi ya milioni 100 streams, au sio? So hiki ni kitu kikubwa sana kwa Rayvanny kwa albamu yake hii ambayo haina muda mrefu, ina wiki moja tu, lakini tayari imeshapata namba kubwa kabisa hii ya wasikilizaji. Na ukiangalia hata promotion yake Rayvanny sio kwamba kaifanya kiuzito ama ukubwa huo, kwa sababu tangu ametoa album hii hajafanya interview yoyote ama hajatumia ile nguvu kubwa ambavyo tumezoea kuona hata wasanii wengine wakitoa tu wimbo mmoja, kuna nguvu fulani ya kufanya promotion wao wanaitumia, lakini naweza kusema amefanya promotion nyingine ambayo ni tofauti na vile ambavyo tulizoea. Tuliona the way ambavyo anashare kwenye Instagram yake, watu wake wa karibu pia, lakini kuonekana kwenye Times Square ni kitu kingine kikubwa sana ambacho naweza kusema Rayvanny anataka kujivunia, na pengine imechangia albamu yake kuweza kufuatiliwa zaidi ama kupewa uzito na watu wengi kwenda kuisikiliza, au sio? So ni streams milioni 100 ndani ya wiki moja. Nilikuwa naangalia hapa comments kwenye baadhi ya watu ambao wameweka hapa, kwanza wakimpongeza huyo ameandika hongera sana Vanny Boy, hiyo ndo tafsiri nzuri ya mziki mzuri. Anyway, huyu mwingine ameandika kaka, tuanze na namba 1 remix kwenye video. Okay, huyu anachangia kuhusiana na issue ya video. Anasema huyu mwingine ameandika sikutegemea kama album itafika huku, imekuwa kimya kimya sana bro, hongera sana. Mwingine ameandika WCB for life, hii ndio nguvu yetu, nani anaweza shindana na Chui? So comments nyingi hapa ni kwa ajili tu ya kumpongeza kwa hiki ambacho Rayvanny ameweza kukipata kupitia albamu yake Sound from Africa. Albamu yake ya kwanza tangu umemfahamu kwenye muziki, na albamu hii imeweza kupokelewa vizuri sana. So sasa hivi nafikiri ni wakati sahihi pia wewe kuweza kutoa videos, kwa sababu hakuna video yoyote ambayo imetoka kutoka kwenye albamu yake, au sio? Anyway, na wewe niambie hapo kwenye sehemu ya comments unatamani video gani labda ianze katika nyimbo 23 ambazo zipo kwenye albamu hii. Share hapo mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.